Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad amesema deni la matibabu ya nje ya nchi limezidi kuongezeka kutoka shilingi bilioni 28.6 mpaka shilingi bilioni 45.7, hali inayohatarisha wagonjwa kunyimwa huduma ya matibabu hususan nchini India. Profesa Assad ameyasema hayo leo alipozungumza na wanahabari bungeni Dodoma baada ya kulikabidhi bunge ripoti zake za mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka jana. Pamoja na deni la matibabu ya nje ya nchi, CAG Profesa Assad amezungumzia upungufu wa sheria ya madini pamoja na hali ya ukusanyaji wa fedha katika balozi za Tanzania nje ya nchi. Alan Silvery anatuarifu zaidi.
Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini CAG Profesa Mussa Assad mara baada ya kuwasilisha ripoti ya ukaguzi bungeni akazungumza na waandishi wa habari, ambapo ripoti yake imebainisha uwepo wa mapungufu kadhaa ikiwemo deni kubwa la matibabu nje ya nchi.
Ongezeko la matibabu ambayo yamefanyika nje ya nchi ambayo ni shilingi bilioni 17.13. Ongezeko hili limetokana na ukaguzi wetu wa matibabu nje ya nchi ambao tulibaini ongezeko kubwa la gharama za matibabu nje ya nchi kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika hospitali za India ambao zilitoka shilingi bilioni 28.6 hadi kufikia shilingi bilioni 45.73 kufikia tarehe 31 Disemba 2017. Na ongezeko hili ni sawasawa na asilimia 60.7 kwa kipindi kifupi sana. Kwa hiyo madeni ya matibabu yamekuwa makubwa sana, na sisi tunahisi kwamba serikali ifanye mpango wa kulipa madeni haya, kwa sababu ikitokea dharura atakwenda mtu India atashindwa kutibiwa kwa sababu hatujalipa madeni. Na kwa taarifa zetu sasa, wale watu wa hospitali wamekwenda katika wizara mambo ya nchi za nje. Sasa likitoka deni kutoka kwa mtu kwenda wizara ya mambo ya nchi za nje, maana yake anakosa ni deni ambalo serikali ya India italifuatilia. Kwa hiyo ni busara kwa serikali yetu ikapanga namna ya kulipa deni hili, hata kama ni kwa awamu ndogo ndogo, hata kama kila miezi mitatu italipa kiasi kadhaa, itakuwa vizuri zaidi.
Lakini pia Profesa Assad akabainisha uwepo wa mapungufu ya sheria ya madini.
Lakini pia tumeona kwamba kuna mapungufu sheria ambayo yatakiwa mwezeshe CAG kukagua uzalishaji na mauzo ya makampuni ya madini na mafuta na gesi. Sasa sheria ya madini ya mwaka 2010 kama ilivyorekebishwa 2017 na sheria ya mafuta ya mwaka 2015 hazijampa nguvu na mamlaka ya moja kwa moja mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kupata taarifa zinazohusiana na uzalishaji na mauzo ya rasilimali hizo kutoka kwenye makampuni ya madini, mafuta na gesi. Zamani tukitumia TMAA kuingia katika makampuni haya na kupata taarifa. Sasa hivi TMAA imefutwa, kwa hiyo sisi hatuna mamlaka ya moja kwa moja kuingia na kupata taarifa hizo. Kwa hiyo tunafikiri kuna upungufu wa sheria, tungewezeshwa katika sheria hizi tungeweza kufanya kazi yetu kwa vizuri zaidi.
Vile vile Profesa Assad akazungumzia makusanyo ya fedha zinazokusanywa na balozi za Tanzania nje ya nchi.
Ukaguzi ulibaini jumla ya shilingi bilioni 14.55 zilikusanywa na balozi zetu nje ya nchi, ikiwa ni mapato yaliyotokana na kodi kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Hata hivyo, kiasi hicho cha fedha hakikupokelewa mfuko mkuu wa serikali, kinyume na matakwa ya kifungu namba 11 cha sheria ya usimamizi wa fedha za umma ya mwaka 2001 na kusababisha serikali kushindwa kutumia fedha hizo.
Pamoja na kuwasilisha ripoti hiyo bungeni, Profesa Assad akaitaka serikali kufanyia kazi mapendekezo hayo yanayotolewa na ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali CAG. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.